Moja ya siri ya ndoa ni kwamba unatakiwa kumuona huyo wa kwako huyo, yani ni zaidi ya wote. Na ndoa ina siri kubwa. Wejichanganya tu ukaunda haraka haraka ukasema, "Ah, bwana, mbona ananikerakera, ngoja nimuache, mbona amekuwa wa nini?" Hey, wenzako wanamnyakua mapema sana. Haya, hiyo ni siri bwana. Mmoja aliwahi kusema kwamba hakikisha unasifia cha kwako mpaka unasahau vya wengine. Hakikisha unamsifia mwenza wako.
Neno hili, neno hili,
Hakikisha unamsifia mwenza wako mpaka unasahau wa wengine kabisa.
neno hili. Binti za wengi wamefanya mema, ila huyu mke wangu.
Amewazidi wote,
Mabinti za wengi wamefanya mema, ila huyu peke yake.
Amewazidi wote,
Nimewaona warembo wengi, ila huyu mke wangu.
Amewazidi wote. Asante sana.
Nimewaona huyu peke
Mimi naitwa Meshack Longo na hii ni 96.7 Furaha FM.
Katika mabinti nilio peke yake
Lakini pia kitu kizuri, na hii ndio safari ya usiku sehemu ya pili. Tunakutana hapa siku zote kuanzia saa 6 usiku lakini mpaka 12 alfajiri.
warembo amewazidi wengi,
Tunazungumza pamoja, tunaburudika.
aliwazidi wote.
Nikukumbushe tu kwamba watu wanapokuona hawapendi sana, usije ukajisahau ndugu yangu, kadhani wananipenda. Hey, subiria upate changamoto ndo utajua kwamba I see. Sawa, upendo wako kwa mwenza wako huo ndo ambao mnabebana au ndo unakubeba. Si unajua kuna zile moment upo zako kazini alafu unamkumbuka mwenza wako tena, hawajui mnavyoombeana, si ndio? Na alinifurahisha mtumishi mmoja, alisema yeye wameteuana, mmoja anakuwa mchungaji, mmoja anakuwa mwinjilisti, alafu wanaombeana. Ikitokea mtu ana zawadi wanapeana kama vile fungu la 10 vile. Asante sana, asante sana. Ni maamuzi tu. Yaani unajua ndoa haina formula. Ndio maana hata ukitaka kushauri atatumia tu uzoefu wa kwake. Hataelewa jinsi ambavyo ndoa yako inaenda. Sasa kama wewe una formula yako, tembea nayo hiyo hiyo.